Jina langu naitwa Alhaji Saidi Kalidushi, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita. Nimewaita kwenye jambo muhimu sana la muda mfupi ambalo ni kwamba sisi kama Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita na kwa niaba ya halmashauri kuu ya mkoa na wanachama wote wa mkoa wa Geita tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kupitia kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa kwa uteuzi wa mgombea uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, kwamba tunaunga mkono kwa sababu tunamwona Dr. Tulia katika uwezo wake wa kuongoza hata akiwa naibu spika, tulikuwa tunaona kazi zake. Lakini pia tuwaeleze na wana CCM na Tanzania wenzetu kwamba tuondoe ile dhana ya kumfikiria mwanamke kwamba akipewa nafasi pengine inaweza asiweze. Hiyo dhana tuiondoe. Tunaangalia uchapakazi wa mtu na uwezo alionao. Dr. Tulia ni mwana CCM mzuri, ana elimu ya kutosha na hata uzoefu wa kuendesha bunge anao. Kwa hiyo nimewaita ili kutoa tamko letu kama mkoa wa Geita kwamba tunaunga mkono kamati kuu kwa uteuzi wake mzuri kabisa wa spika wa bunge. Ninachoamini matokeo yatakayotokea katika nafasi hiyo na uongozi wake utakuwa na tija kama matarajio ya chama chetu. Kwa hiyo tunaungana na kamati kuu kama sisi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, na ndio maana nikawaita kuja kutoa maelezo haya, na tunaamini katika nafasi ya upatikanaji wa naibu spika pia itatendewa vizuri na bunge litaendeshwa katika hali nzuri ambayo ni matarajio ya Tanzania. Kwa hiyo dhana ya kusema kwamba kwa kuwa rais ni mwanamke anateua wanawake zaidi sio kweli. Anachokifanya Mheshimiwa Rais ni kuangalia uwezo wa mtu, si jinsia yake. Kwa hiyo nafikiri tuwasihi Watanzania wenzetu kwamba hiyo dhana waiondoe, na niliwahi kushuhudia msemaji mmoja alikuwa anazungumzia haki za binadamu, akasema tuzungumzie haki za binadamu kuliko kuzungumzia haki za mwanaume na mwanamke. Utapotoka hiyo kesi uimalizi. Haki za binadamu kwamba kila binadamu ana uwezo wa kufikiri kama binadamu mwingine. Kwa hiyo tunachoangalia hapa kama ni mwanamke au mwanaume, ana elimu gani na uwezo gani, na ndio hizo haki. Ndio maana sasa anapoteua rais hazingatii jinsia, anazingatia uwezo wa mtu.